Genge ambalo halikutaka na lilikuwa linajaribu kupambana Mheshimiwa Rais Samia asiwe rais wa nchi. Kwa hiyo nina wasiwasi mkubwa kabisa kwamba Polepole ni sehemu ya genge hilo, na ndio maana ameweka wazi kwamba makamu wa rais, waziri mkuu, hawa watu hawafai kuwa marais, akisema kwamba kwa sababu hawana maajabu. Kwenye maelezo haya inaonekana kabisa wazi kwamba Polepole ni sehemu ya genge ambalo halikutaka makamu wa rais awe rais wa nchi. Kwa hiyo tunayoona leo yote haya ni mapambano ya kupigania madaraka, wala si uzalendo kama unavyodaiwa. Uzalendo hauna wakati, uzalendo hauna muda. Kila wakati mzalendo hupigania haki bila kujali nani yuko pale juu. Kwa hiyo tunayoona mambo mengi sana. Kwa ndugu wa Tanzania, nimaliza kwa kusema kwamba katika uchambuzi wangu ambao nimeufanya, sawa, una mambo mawili ya kumalizia. Jambo la kwanza la kumalizia, nilitaraji pia kuwaona Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, kwa sasa wanakubali kuingia kwenye uchaguzi, kushiriki uchaguzi, kwa sababu kuna mambo mawili. Wao walikuja na agenda ya no reform no election. Huu ni msamiati. Kawaida ya misamiati huwa inaweza kuwa na tafsiri mbalimbali. Kwa mfano, mtu anaweza kusema hakuna kulala mpaka kieleweke. Hii haimaanishi kwamba watu wasilale. Anamaanisha labda pengine atapambana zaidi mpaka lile ambalo anataka liweze kutimia. Ndio sawa na msamiati kusema no reform no election. Unaweza kutoa maana nyingi. Unaweza kusema uchaguzi ukifanyika bila kuwa na reform, uchaguzi huo utakosa uhalali hata kama umefanyika. Unaweza ukasema kwa tafsiri ya Chadema kwamba tutaziwia uchaguzi. Sasa ili uziwie uchaguzi unahitaji mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, ili uziwie uchaguzi wote ili uziwie, jambo la kwanza unaweza ukahitaji nguvu ya umma. Nguvu ya umma inaweza ikazuia uchaguzi, kwa maana maandamano yanakuwa makubwa sana katika nchi, haya yanaweza kuleta mabadiliko. Lakini jambo la pili ambalo pia linaweza likatumika kwenye kuzuia uchaguzi, unaweza kutumia uchaguzi kama labda ni jeshi. Kwa mfano labda ni mkuu wa majeshi, ni jeshi limeasi, Mungu apishe mbali nchi yetu, tuendelee kuwaombea wanajeshi wetu waendelee kuwa na nidhamu ya kuitunza nchi yetu. Jeshi likiasi linaweza kuzuia uchaguzi. Sasa Chadema na kina Tundu Lissu wanapozungumzia swala zima la kuzuia uchaguzi, maana yake tafsiri yake wanazungumzia kwamba watatumia nguvu ya umma. Ukifanya tathmini kwa Watanzania, hakuna hao Watanzania ambao kwa sasa wataenda hiyo barabarani na kufanya hayo. Kwa hiyo uwezekano wa kuzuia uchaguzi haupo. Sasa tafsiri yake nini? Kwa nini ningekuwa ni mimi nina maamuzi ya kuwashauri Chadema, ningewashauri waingie kwenye uchaguzi kwa sababu moja. Kwanza, CCM wamekubali sawa kwamba baada ya uchaguzi kutakuwa na mchakato wa katiba mpya. Tafsiri yake katiba ndiyo reform kubwa kuliko reform zote. Yaani ukishazungumzia reform, maana yake ukisema tutakuwa na mchakato wa katiba mpya, maana yake umeizungumzia reform kubwa. Sasa kwa sababu tayari wameshakubali kutakuwa na reform kubwa kwa maana ya mchakato wa katiba mpya, sikuona sababu ya kuendelea Chadema kusema sisi tutazuia uchaguzi, jambo ambalo hawataliweza kuzuia. Kwa hiyo ni bora wangeshiriki uchaguzi katika hali ya mapungufu hayo hayo, lakini baada ya uchaguzi maana yake tukaingia sasa kwenda kupata katiba mpya ambayo hiyo sasa itakuwa ni reform kubwa kabisa kama ambavyo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi wameahidi. Maana yake serikali watakwenda kulishughulikia hilo endapo Chama cha Mapinduzi kitashinda uchaguzi. Endapo kitashinda uchaguzi, na kina asilimia nyingi kushinda uchaguzi kwa sababu ya mazingira kama nilivyosema, aina ya tume ambayo tulikuwa nayo, lakini pia vile vile kama nilivyosema mwanzo, hata nguvu ya chama chenyewe pia. Tuzungumzie tu tume, nguvu ya chama chenyewe, Chama cha Mapinduzi bado kina nguvu kubwa kwenye uhalisia wa mambo uko hivyo, kama unafanya tathmini ya ukweli bila kuwa na tathmini ya uongo. Kwa hiyo bado kinaonekana bado kina nafasi ya kuweza kushinda huo uchaguzi, lakini bado kwenye ilani yao wameweka swala hilo. Kwa hiyo mimi nimaliza kusema kwamba kama ningelikuwa mimi, cha kwanza ningewashauri na wao waingie kwenye huo uchaguzi, lakini pia sio lazima kama walipoamua kukaa, wanaweza pia wakakaa wakasubiri katiba mpya.
ambayo itakuja 2030, na wao wakawa sehemu ya watu ambao wakaingia kwenye huo uchaguzi. Na nimewashauri wanaweza kuingia kwa sababu nchi nyingi zimefanya mabadiliko, vyama havikususia uchaguzi, vilikuwa vinaingia kwenye mazingira hayo hayo ya uchaguzi mgumu, lakini hatimaye walipata katiba nzuri. Mfano Kenya yenyewe tunaitolea mfano, mfano Malawi wana katiba nzuri, lakini ilipatikana sio kwamba kuna chama kilisusia uchaguzi, walikuwa wanaendelea kushiriki uchaguzi kwenye mazingira hayo hayo, lakini hatimaye wakatengeneza katiba na wakapata katiba nzuri. Kwa hiyo bado unaweza kuendelea kushinikiza jambo la mabadiliko huku ukiwa unashiriki mchakato wa kikatiba. Hilo jambo ambalo linaweza likafanyika na wala hilo sio tatizo kwa mtazamo wangu ambao mimi ninao. Kwa hiyo nimalize kusema kwamba Bwana Humphrey Polepole na genge lake ambalo kwa kitendo cha kuikataa katiba ya wananchi kwenye utawala wao, na mimi naweza nikawaita pia ni wahuni, kwa sababu wao alikuwemo yeye kwenye tume ya katiba ya Warioba, na yeye akiwa katibu anajua kabisa ni maoni ya wananchi yametolewa, lakini Mheshimiwa Magufuli akasema yeye hakuahidi katiba, na Polepole hakuona kama hilo jambo la maana, akalipuuza jambo la wananchi. Kwa hiyo hata Polepole na yeye pia kama anawaita wenzake ni wahuni, basi yeye anaweza kuwa ni muhuni zaidi kuliko hao, kwa sababu uongozi wao tumeuona namna ambavyo ulivyovuruga nchi kwa sehemu kubwa sana. Kwa hiyo nimalize kusema kwamba kwa uchambuzi wangu katika hotuba ya Polepole sijaona jambo lolote lipya ambalo Watanzania hawalijui, bali nimeona tu kwamba na yeye amejaribu kusema, kutuonesha tu kwamba nini lengo lake, nini nia yake, lakini lengo lake kubwa amelizungumza na limeonekana wazi kwamba ni katika watu ambao hawakutamani Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aende kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi katika awamu hii ambayo inaitwa awamu ya sita. Na inaitwa awamu ya sita kwa sababu Rais Samia katika awamu ile hakuwa rais, alikuwa ni makamu. Kwa hiyo amekuwa rais katika kipindi hichi cha kwanza, kwa kipindi cha pili pia amekuwa rais. Ndio maana wengine wameidefine kama awamu ya sita, lakini wengine bado wanaita awamu ya tano. Kwa vyote utakavyoita, lakini itabaki kuwa hivyo kwamba lengo kuu la Polepole ni kwa sababu tu anaonekana hakupendezwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan awe mpeperushaji wa bendera awe mpeperushaji wa bendera katika Chama cha Mapinduzi, kwa maana imwezeshe kuwa rais katika kipindi kingine tena. Kwa hiyo hayo ndio niliyoyaona mimi katika uchambuzi wangu. Nawashukuru sana. Naomba muendelee kufuatilia vipindi mbalimbali ambavyo vitakuwa vinarushwa ili watu waweze kuelewa mambo yalivyo. Asanteni sana.